Mama aliongea jana.
Hajafika.
Mama Namgala yuko wapi?
Hatuna mawasiliano naye, anakaa Vwawa, sijui kama arudi Vwawa au yupo. Anaishi Vwawa yeye.
Kwa hiyo ukashindwa kujua unatafuta.
Tunapofika nikuta
Unafika kutokea wapi?
tunapofika uwanjani.
CCM oye! Habari za asubuhi jamani. Sisi tunawashukuru. Sisi tunawashukuru, tumekuja hapa jana tulisikia mama alilalamika, na bahati nzuri mama alikuwa na barua iliyotoka kwa mkuu wa wilaya ikimwagiza katibu alishughulikie jambo la yule mama juu ya eneo lake, na mwishoni tukakubaliana kwamba mama yule anapaswa kukabidhiwa eneo lake. Na leo sisi tukasema kabla tuiondoka tufike kwenye eneo angalau tuone. Wanasema kuona ni kuamini, na kwa sababu tumefika hapa tunamtafuta mama mwenyewe, inawezekana wamemtisha hata asije hapa, kwa sababu hatuelewi kwa nini mama muhusika, halafu wale ambao jana walikuwa wamepotea uwanjani hawapo, leo wapo, na ukiwauliza wanasema tulikuwepo. Huwezi kutokuwepo halafu muda wote mpaka tumeita diwani. Kwanza tumeita mtendaji wa kwani nani mwenyekiti yule wa kata, tumeita mpaka mwenyekiti wa chama wa kata.
Mwenyekiti wa chama kata.
Amekuja yule kaka yangu yule mnene kusoma taarifa pale, ile barua. Katoka pale tumemuita diwani. Katoka pale tumemuita mwenyekiti wa wilaya. Tumemuita mwenyekiti wa mkoa. Eti wahusika wale watendaji wenye jambo lao hata hawapo. Sasa sisi aidha yule mama mmemtisha au hamjamtisha? Kwa maelezo aliyotupatia jana, hili ni eneo la kwake. Na jana viongozi waliniambia mbele ya kamera ya kwamba mama yule anakabidhiwa eneo lake. Kwa hiyo mimi nimekuja kuangalia, na nimwombe Mheshimiwa DC amtafute yule mama, kama kuna kitisho chochote kile amepewa, waliomtisha awachukulie hatua. Na baada ya pale akutane na mwenyekiti wa chama, wa wilaya, wa mkoa, alafu mfanye utaratibu wa kukamilisha kile ambacho jana mliniahidi mbele ya watu. Mara nyingi tunataka kufuatilia kwa sababu tunapenda kile tulichoambiwa na sisi tuwe na uhakika nacho. CCM oye!
Oye.
Na ndio maana jana usiku vijana pale madereva wa malori walitoa kero yao uwanjani, na saa 8 usiku mimi nimeenda mpakani pale boda, nimeenda kufuatilia kila kitu, na hivi sasa namalizia ofisi moja ili baadaye tuwe na kauli ya chama, nini tunafanya kwa ajili ya ndugu zetu maendeshaji wa malori wanaopata adha na mateso kupitia shughuli yao wanaofanya, kwa sababu Daktari Samia na rais wetu na mwenyekiti wetu angetamani kila Mtanzania aishi maisha yake bila kubuguziwa, wakati huo akiwa havunji haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo nawashukuru wana Tunduma, namshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa, namshukuru mwenyekiti wa wilaya, namshukuru mbunge na watendaji wote wa chama. Hebu tushikamane tuwe kitu kimoja, tuwahudumie hawa wananchi, kwa sababu wametupa dhamana ya kuwaongoza. Basi wajisikie faraja ya kwamba wanaongozwa na viongozi wanaotetea na kupigania haki ya kila mtu bila kubagua rangi, kabila wala dini yake. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru na imani Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na chama mtampata yule mama, alafu hatua zingine ziweze kuendelea. Na nyinyi kama eneo mnafahamu na mmeshapewa maelekezo, hakuna sababu ya kung'ang'ana. Na nimepewa taarifa hapa kuna tabia ya watu wanachukua maeneo ya watu, wanaweka vibanda, wanasema wao ni chama dola. Wanachukua ardhi ya mtu wanaweka vibanda, alafu ile vibanda vyenyewe hata huko kwenye hesabu za kwenye chama wanadaiwa, hawalipi hata hiyo 25,000 kwa mwezi. Alafu wao wanawakodisha watu wengine kwa bei ya juu zaidi. Ukiwagusa hao ndio magwiji wenyewe. Mama ndio wewe? Ulikuwa unapotelea wapi?
Nimechelewa na aisi kuja, mimi huwa naitwa.
Nilifikiri wamekutisha.
Hapana, hawajanitisha.
Eh.
Nikae,
Imirira mayu.
nguvu sina.
Wala usio shaka. Mama, tumekuletea viongozi wote. Tuko na mwenyekiti wetu wa mkoa, tuko na katibu wa mkoa, tuko na mneki hapa, tuko na mbunge wa jimbo. Kwa hiyo hapa huyu katibu wa UWT jana alikuwa amekula kona. Na tulichowaambia ni kwamba kila walichoniahidi jana nitaka nije nione. Mimi sio yule mtu ukisema alafu napotea. Nisema nije niona. Na sasa hivi tunamtafuta kamishna ile hati ya yule mzee kipofu. Tunataka tuone anakabidhiwa, si ndio mambo yenyewe? Sio watu wa kuwa tunasema alafu mkiondoka hakuna kinachoendelea. Baadaye wanakuja watu wanasema alikuja hapa kiongozi akatoa maelekezo, hakuna kitu. Kwa mama, tumekuja kwenye eneo lako. Viongozi hawa watakamilisha taratibu zingine zinazobaki, lakini na mimi nimesema nijionee mwenyewe lile eneo, nilione. Bibi yangu kipenzi alipokuwa anapalilia, anamwomba Mungu wake, basi na Mungu wake kama rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amereconcile, amekubali watu wengine wametoka magerezani na kuwafutia kesi zake, anataka na sisi tuwe na tafasiri hiyo hiyo kwamba tuweze kusuluhishana na tukubaliane ili tujenge nchi kwa. Hataki migogoro rais wetu, mwenyekiti wetu hataki watu waumie kwenye nchi yake. Na wewe mama ni miongoni mwa watu ambao Daktari Samia asingependa uumie. Simama tu mama yangu.
Asante Muhe, asante watu wa Mungu wote mnaonipenda.
Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo sio mimi, yeye ndio kaniteua. Asingeniteua yeye wala usingeniona. Mungu asingenisimamia kunipa afya njema usingeniona.
Amin.
Kwa shukrani nyingi ziende kwa Daktari Samia anayetaka tutengeneze suluhu, tuwe na amani kama jina lake lilivyo Suluhu, na yeye anataka suluhu ya taifa, si ndio? Na wana CCM wote mlioko katika mkoa wetu, mwenyekiti, hebu wote tuwe wamoja. Linapotokea tatizo kwa wananchi, si taswira njema wananchi kukilaumu chama kwamba chama kimepola nini eneo lake, na wale wanaokwenda kwenye maeneo wanachukua alafu wanatisha watu kwamba hiki chama dola, ni maelekezo ya chama. Hapana, kwenye ardhi yetu tuilinde, isiyokuwa ya kwetu tusiingilie. Mama, una neno lolote tumpelekee Daktari Samia?
Ni shukrani tu. Mimi nikiwa binti, nikiwa hapa nyumbani nasoma, baada mwaka 72 nilikuwa katibu mwenezi wa TANU. Nimefundisha watu wakakijua chama na mama yangu akakijua chama. Nina kadi zote mpaka kuingia CCM. Mimi huko nilikoolewa ni kiongozi wa mtaa wa kwetu pale, nina bendera ya kupeperusha ya CCM na nimekuja nayo. Yaani sitaki kusema uongo, mimi ni kiongozi upande wa chama, lakini kwamba yule mtoto wako anakushukuru, hana cha kukupa, kuongezee siku huko mbinguni ukafike salama, na wewe pia na viongozi wote mkafike salama mnapotembea.
Kwa tumwambieje mwenyekiti wa chama taifa?
Mungu awakinge, awalinde.
Amina mama. Amina mama.
Sina la kusema zaidi ya hili. Mbarikiwe wote wote mnaonipenda dunia nzima.
Amina mama. Amina mama.
Amina. Baba, Mungu akubariki baba.
Asante sana mama. Mama simama.
Mungu akubariki Makonda.
Amina mama.
Mungu akubariki baba na viongozi wengine wote ninawashukuru. Hii ndio nyumba yetu nikijenga, wanasukuma huko nyuma kama ulivyoona baba, matofali mabichi, tukiingia huko zote hizo nyumba wameanzia kwenye matofali mabichi. Tulijenga mwaka 1969 hapa, wakati mimi nasoma darasa la 8.
Haina shaka mama. Mama limeisha. Chukua namba ya mwenyekiti wako wa mkoa, chukua namba ya katibu wa mkoa, mtakamilisha zile taratibu zingine za makaratasi na mambo yataendelea.
Naomba
Na mkuu wako wa wilaya yuko hapa na mbunge yuko hapa.
mbunge ananipa.
Mama, leo nina ile ratiba ambayo
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.